Hapa ndo sehemu pekee ya kupata stori za michezo pamoja na burudani. D Mike ndo langu jina, nimekutana na Steve Nyerere, miongoni mwa wadau maarufu sana Tanzania katika upande wa sanaa. Kwanza Steve, hongera sana. Tunaona sasa hivi kukupata imekuwa kazi na inaonekana ni utafutaji.
Yes, mambo ni mengi na muda ni mchache. Kwa maana hiyo usipoitumia fursa hii sasa hivi ukiwa bado kijana, uzeeni utasumbua watu.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unapopata hii fursa basi unaitumia kwa maslahi.
Okay.
Yes.
Umesema uzeeni, yani Steve bado naamini haujafika uzeeni.
Hata robo. Hata robo bado.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwanza hongera sana, nimekutana na usafiri ambao unaotumia, nimeona si haba. Steve, si haba.
Naweza kusema alhamdulillah, mradi wapo watu wanakitafuta hichi kidogo chako nacho wanakitaka kikubwa lako. Alhamdulillah tunasonga mbele. Tatizo sio usafiri, tatizo ni afya. Afya iwepo, maisha afanyaje? Yaendelee. Usafiri ni vitu vya kupita, afya ni kitu cha milele.
Okay. Sawa. Kwanza hongera sana, nimesikia mama ongea na mwanao inaendelea. Kampeni ya mama nivishe kiatu inaendelea. So far mmefikia hatua gani? Maana kwa mwaka jana mlikuwa pazuri, mlikuwa mnafikia baadhi ya watu wenye uhitaji hasa watoto.
Ya, ni kweli kwa mwaka jana tumefikia mlengwa, lakini kwa mwaka huu bado hatujaweza kuanza tena, ila tuna viatu vya kutosha. Tunashukuru sana JKT Suma, tuna viatu vya kutosha na vile vile tuna hazina kubwa ya wasanii, na tulikuwa tunajipanga. Unajua sio kila kitu tu ukipewa unatoka ukakionyesha kwa watu kwamba unafanya. Lazima ujipange, uwe na kitu, uwe na ajenda ya kuonyesha watu kwamba unaweza ukafanya kwa ukubwa wake. Mimi nachukia sana mtu anayekurupuka tu kusema ili mradi anafanya. Napenda ukiwa unafanya uwe umejipanga kwa ajili ya kufanya.
Okay.
Yes.
Naam. Na kwa namna ambavyo unaona mambo yanaenda katika upande wa sanaa, unadhani tupo katika uelekeo sahihi? Kwa sababu yapo mabadiliko tofauti tofauti yanafanyika, wasanii wanajiongeza, wapo ambao wanafanya vizuri ndani ya nchi, wapo wanaofanya vizuri nje ya nchi, lakini pia wewe tunakuona katika upande wa kusaidia, hatukuoni sana ukiifanya sanaa moja kwa moja kama ambavyo ilikuwa zamani. Mwelekeo tuliopo sasa hivi Steve, unaona tunaelekeaje? Mambo yanakwenda vizuri?
Tumevuka sana. Sasa hivi kuna nchi jirani zinaiga mfano wetu, na bahati nzuri sasa hivi wasanii wana hamu ya kufanya kazi, na ndio maana unaona tunaongoza kwa kutengeneza tamthilia zenye ubora Afrika Mashariki. Hii ni kuonesha kwamba vijana wameingia site, wanataka kuonyesha vipaji vyao, na bahati nzuri serikali imewaunga mkono. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru mawaziri na makatibu wakuu waliopita, Bwana Mchengerwa na nimshukuru Katibu Mkuu Dr. Basi, walifanya vizuri kwa kweli, walishughulika na sanaa ya Tanzania. Lakini sasa hivi tumepata mawaziri wapya, naibu na manaibu waziri na makatibu, na imani ile kasi waliokuwa nao akina Mchengerwa, basi wenyewe kile kijiti watatoka nacho hapo kwenda nacho mara 200 zaidi mbele.
Okay. Hey, umezungumzia kuhusu uteuzi wa viongozi wapya na nafikiri watu wanaweza kutamani kusikia umeipokea vipi nafasi ya naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambayo sasa hivi imeshikiliwa na Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, ambaye naamini nyinyi ni marafiki, mnakutana huko nyuma ya pazia. Umepokeaje hatua ya uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua Mwana FA kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo?
Kwanza umesema aliyemteua ni rais.
Ndio.
Sasa mimi nani nikiri? Mimi nani nitengue?
Ehe.
Umeshania. Kwa hiyo mimi nakiri kwamba na nakubaliana na Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wake mzuri aliofanya, uteuzi wenye hamasa, kwa sababu the first time nataka nikwambie msanii wa kwanza Tanzania kuteuliwa cheo kikubwa ambaye alitoka kwenye sanaa ya filamu alikuwa Mzee Rashid Mfaume Kawawa katika history. Msanii wa pili ni yeye Mwinjuma Hamisi. Yapo mengi yameongeleka, lakini duniani kote vikombe vinagongana, binadamu tunapishana, lakini siku ya mwisho wote tunatengeneza nyumba iliyo moja. Nyumba moja, ushakuona watu mnazaliwa tumbo moja na mnagombana. Wote mnataka kujenga hii nyumba iliyokuwa imara. Kwa namna moja ama nyingine tumeongea na Mwinjuma na leo asubuhi tumetoka tena kuongea naye. Tulikuwa live kwenye radio moja hivi, amewaambia mimi na Steve Turivo, lakini kikubwa zaidi nataka niseme mteule wa rais hadhihaikiwi. Kimdhihaki mteule wa rais inamaanisha unamdhihaki rais, amechagua mtu sio sahihi. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu, kwanza tunamshukuru rais kwa kutupa Mwana FA, lakini pili Mwana FA anajua matatizo ya wasanii, aende akawahudumia wasanii, aende akapokee, akatengeneze sikio la kusikiliza maoni ya wasanii, na akikaa ofisini akatatue moja moja kwa tija la kuinua sanaa ya Tanzania. Yale yote ya kipuuzi yaliyopita hayawezi kuipeleka sanaa mbele, bali anaweza akaturudisha nyuma tukawa tunajadili vitu ambavyo si vya msingi. Kwa hiyo nadhani ifike muda sasa, tuviache vitu vya kipuuzi. Unajua ubaya wetu tunapenda kupalula, umeshanielewa, hatupendi kuangalia. Kwa hiyo ifike muda sasa tukubaliane kwamba muda wa kupalula umeisha, ni muda wa kwenda mbele kwa maslahi ya tasnia.
Kabisa. Na niliona Baba Levo alijaribu kuibua ambacho kiliwahi kutokea nyuma kati yako wewe na Mwana FA, lakini ukaonesha kuwa hauna tatizo juu ya kile ambacho anajaribu kuibua, na ulijaribu tu kuonesha kwamba kilichofanyika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajakosea bado, kabaki na msimamo huo huo.
Yes, lazima nibaki ni msimamo huo. Rais hakosei. Wewe ulishakuona rais gani anakosea? Rais hakosei. Kwa hiyo tusije tukaingizana machaka hapa kwamba rais kakosea. Rais hakosei bwana. Rais hakosei. Na sisi kazi yetu ndio hivyo. Umeshanielewa? Rais anapomteua mtu, sisi tunamuunga mkono yule mtu ili mradi jambo lile liende. Na pindi yule mtu hata pale anapokuwa amemisbehave, tuna uwezo wa kumuita pembeni kumwambia hapa hapana. Ndio maana ya sisi kuwepo.
Okay.
Ndio.
Naam, na nakumbuka vizuri nafasi ya urais wa nafasi ya usemaji wa shirikisho iliibua kidogo mjadala na tukadhani pengine itapata ufumbuzi wa kupatikana msemaji mwenye vigezo, msemaji wa muziki wa kizazi kipya.
Na mpaka leo hajapatikana.
Nini kilitokea hapo?
Maana yake halisi tu wanapishana na wanapingana na kibali cha Mungu.
Bado unahitaji kuwa wewe?
Sihitaji kabisa kuwa, sihitaji kuwa mimi na wala sitaki kukisikia, lakini nasema kibali cha Mungu. Mungu anaposema, unajua kila kitu ni maelekezo kutoka kwa Allah. Umeshanielewa? Allah akikupangia wewe utakuwa hivi, usikate tamaa kwamba mimi bwana dereva bodaboda, mbona mwenzangu ana vogu. Mungu bado hajaamua kukupa vogu. Inawezekana anaweza kukuamua kukupa vogu, ndio siku hiyo hiyo ikawa mauti yako. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kubali kuwa mvumilivu na kibali cha Mwenyezi Mungu.
Okay.
Binadamu wengi wanashindana na kibali. Mimi ni mvumilivu kwenye kibali. Kila mtu alipozaliwa kwa mama yake Mungu alimpa kitu chake. Kubaliana nacho, tii, heshimu. Ndio maana nimesema mimi naheshimu mamlaka. Asante sana.
Naam. Na Steve, labda pengine ungeweza kusema nini kwa wasanii wa Tanzania kwa nafasi ambayo Mwana FA ameipokea na anaonekana yuko tayari kuwatumikia, unaweza kuwashauri kitu gani ambacho kinaweza kikawa na msingi mzuri wa kumsaidia Mwana FA kuweza kutimiza majukumu yake kwa usahihi?
Tumuunge mkono FA, tuunge mkono Pindi Chana, tuunge mkono wizara, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kazi zake zinafanyaje? Zinakwenda. Kazi yetu ni kuiunga mkono serikali kwa sababu sanaa ni ajira na imezalisha vijana wengi ili waweze kujipatia nini? Riziki. Kwa maana hiyo mimi naunga mkono na nitamke tu, mimi nani nikatae teuzi aliyo Amiri Jeshi Mkuu ameteua. Tunamuunga mkono na mimi nitamuunga mkono pale nitakapoitwa nitatii, pale nitakapotumwa nitafanya linalowezekana. Kwa ujumla wake nampongeza sana, asante sana, twendeni tukaijenge Tanzania.
Asante sana.